Nipo kwenye ziara huku, nimepita Kingachi, sasa hivi nipo Rea, eneo moja linaitwa Nesai.
Ndio, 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 ndio,
Kule nimekutana na changamoto moja, wanasema wakina mama wanaenda hospitalini, anatakiwa alipie nyuzi, sijui alipie kitu gani.
ndio, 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 ndio.
Hivi mama mjamzito analipishwa?
Hapana,
Ehe.
unless kama sio kwamba analipishwa, unless kama hivyo vitu vitakuwa kuna upungufu kwa namna moja au nyingine, anaenda ananunua mwenyewe, sio analipishwa.
Sasa nakuagiza ulifuatilie. Mmechukua namba ya yule mama?
Ah,
Muangalie picha ikoje. Nilikuwa Kingachi nimekuta hilo lalamiko na mama mmoja amezungumza kwenye mkutano.
Naomba nipate namba ya huyo mama nijue nini ambacho ametendewa.
tutampa ya mtendaji.
Sasa wewe tutakupa ya diwani au ya mtendaji, alafu utampigia utamwambia wakupe namba ya yule aliyeuliza lile swali.
Sawa sawa sawa,
Hilo la kwanza.
ndio,
La pili, nimekuja Nesai,
ndio,
wanasema gharama ya dawa ni kubwa.
ndio.
We mama uliyesema yuko wapi yule mama?
Na dawa hazipatikani
Dawa hakuna kabisa, hata Panado.
Kwenye hospitali gani?
zahanati.
Kituo gani cha afya? Karume hapa. Kwa Karume kumekosekana hizo dawa.
Haiwezekani, pale kuna dawa za kutosha.
Sasa njoo mama mmoja, njoo useme mama. Akusikie. Njoo tuambie nini ikoje. Ah, njoo. Ngoja msikie mama hapa, afu nitakuita na mzee mmoja.
Sawa,
Samani mheshimiwa, kero yangu mimi ni kuhusu zahanati ya Kahe. Nikiwa kama mama wa hapa, kuna siku nilitoka kama miezi miwili hivi iliyopita, nilienda zahanati pale na mtoto mgonjwa alikuwa amebanwa na limonia. Mtoto alikuwa hawezi hata kupumua. Nimefika pale hospitali ilikuwa muda wa saa 7 hivi. Manesi nikakuta wamekaa farandani pale wametulia, wako manesi watatu. Nikaitisha, nikaingia pale, nikaingia ndani, akaja daktari mmoja wa kiume, nesi mmoja wa kiume akaja akanipokea vizuri, lakini sio daktari. Kuangalia mtoto wa hali yake ilikuwa mbaya sana. Anajaribu kumuita daktari, njoo angalia hii kesi hapa, hii mtoto hali ni ngumu. Kwa kweli yule dada hakusimama, akawa ameshika mtoto wake anamnyesha uji taratibu bila stress. Yule kaka akamwambia wewe muangalie. Kaka akamwangalia mtoto, kaka akaona ile hali haiwezi, akamwambia hii kesi mimi si iwezi, naomba uje muangalie mtoto. Yule dada akajibu, yule daktari akajibu kumwambia, huyu mama sijuzi alikuwa hapa, mwambie bwana mpeleke mtoto mbele. Kumbe hapo nyuma yake nilimleta ndugu ya mkubwa wake huyo mtoto. Nikamwambia daktari, samahani, huyu mtoto sio yule, huyu ni mwingine. Akaendelea kukaa ametulia. Akamwengeleza pale kizungu mimi sikifahamu. Yule kaka akarudi tena pale ndani. Akaja akamwangalia mtoto, sijui anamwandikia andikia nini pale. Ah, yule kaka akaona hapana, hii hali ya mtoto sio nzuri. Anajaribu kumwekea vipimo, kweli alijitahidi yule kaka. Akamrudia daktari pale akamwambia hii kesi siiwezi, naomba njoo, hebu fanya haraka. Yule dada akasema nakuja. Nilikaa pale ndani zaidi ya karibu lisaa lizima, hakuna mtu anakuja. Nikatoka pale nje nikamuuliza daktari, nikamwambia, nikasimama nikamwangalia tu, nikasimama kama dakika 10 hivi. Nikamwambia daktari, naomba kama huwezi kumhudumia mtoto wangu niambie ni tembee. Ndo akasimama akaweka kikombe cha uji chini, akaja kuja kumwangalia mtoto, akaangalia na zile dawa alizoandikiwa pale, alibidi aziweke X. Akamwita yule kaka alikuwa ananihudumia kwa haraka, hebu changanya dawa haraka haraka. Wakampa mtoto huduma ya kwanza pale, nikaandikiwa Karume moja kwa moja. Hicho kitu kilinikera sana.
ndio,
DMO, kwa picha hiyo,
naam,
Zahanati gani mama?
unda timu ije hapo na achunguzwe ni nani aliye mistreat mgonjwa kiasi hicho, na nijulishwe taarifa ni hatua gani zimechukuliwa.
ndio, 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 sawa sawa,
Hiyo niipate. La pili, nani amesema ni hospitali gani nyingine?
ndio,
Maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wetu wapate huduma bora.
sawa sawa,
Lakini haya, njoo mzee, msikilize na mwingine hapa.
ndio,
Mheshimiwa, kero yetu ni hospitali ya Karume.
ndio,
Mimi kama mimi nimeshalazwa pale hospitali ya Karume, nilipelekwa muda wa saa 8.
ndio,
Nilikuwa katika hali mbaya sana. Nikapewa kitanda, nikalala pale kitandani.
ndio,
Mpaka hadi kesho yake sijapata huduma yoyote ile.
Ndio.
Ukimuita daktari anakuambia subiri, hamna daktari ambaye atakayeweza kuhudumia.
Ndio.
Nilikaa pale mpaka kesho yake saa 4.
Ndio.
Jamani, naomba mnihudumie hapa, hata mimi nyumbani kwangu kuna kitanda. Mbona nawe kulazwa peke yake tu pale? Kama ni kitanda nahitaji, hata kwangu kuna kitanda, nahitaji huduma. Hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nikaomba nipelekwe hata maabara nikachekiwe. Wakasema watu wa maabara sijui wako ni mwingine sijui ni mjamzito, mwingine ni mzazi. Mimi nikauliza, je, kwa serikali haijui kama hawa watu hamna kitengo cha maabara hakina mtoa huduma? Kwa sababu nimefika pale tangu saa 8 siku kama mpaka kesho yake saa 5 sihudumiwa.
Ndio.
Mheshimiwa, niliumia sana kwa sababu niliona sio mimi mwenyewe, ni wengi sana walikuwa wanapata mateso kama hayo. Mimi niliomba nikahamishwa nikapelekwa hospitali ya Huruma kwa sababu sikupata huduma pale. Kwa mheshimiwa, nikuombe tu uangalie hilo swala la afya. Asante.
Asante sana. Nashukuru kwa.
DMO, umesikia hiyo?
Nimepokea kiongozi.
Maelekezo yangu nipate hayo majawabu.
Sawa sawa.
Kwa nini yanatokea mambo ya namna hii? Hatutaki kusikia mtu hapati huduma katika wilaya ya Rombo.
Sawa sawa.
Ninaposikia hizi naona sasa ni kero.
Kabisa kabisa.
Chunguza, muangalie hiyo, maana yake usio unapata tu ripoti za mezani, pata ukweli. Na hawa watu ukitaka evidence, namba zao za simu chukueni. Hawa ndio watakuwa mashahidi wa hicho kitu ambacho kimetokea kwenye hizo hospitali.
Sawa sawa.
Na mimi mnipe taarifa, mmechukua hatua gani na changamoto ni nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tusientertain hata kidogo. Tunahitaji mgonjwa hahudumiwe kama mfalme, anaenda hospitalini atabasamu. Dr.
Sawa sawa.
Samia kaleta kila kitu.
Sawa sawa.
Wilaya yetu tuna changamoto ya dawa.
Hapana.
Sasa kwa nini ionekane kuna changamoto?
Tutafuatilia kwa maeneo tuliyokuta hayo yana shida mkuu, na tutachukua hatua.
Emfuatilieni mnipe majawabu, changamoto ni nini?
Sawa sawa.
Basi unaweza ukaamini. Poleni sana. Kwa niaba yao niombe radhi, lakini nitashughulika nao. Nitakula nao sahani moja. Lazima nipate jawabu. Lazima nipate jawabu. Bado inatumika. Bado inatumika. Naomba mniachie, tumeisikia dasi, tumeisikia.
Sawa mkuu.
Hapa lazima kuja. Ila hapa naam nifanye mkutano mwingine.
Tafanya mkutano mkubwa, ongea ongea.
Hello.
Umeweka loud.
Hello?
How are you sir?
Okay.
Yeah, unaongea na DC Rombo.
Huyu ni DC Rombo.
Naongea na DCC Loitoktok.
Ndio.
Bwana, nilikuwa na Macharia amehama akanipa namba yako. Nasema nilikuwa na namba ya Macharia akanipa namba yako, DC aliyepita.
Nimekuja juzi.
Umekuja juzi? Sasa huwa tunakuwa na ujirani na tumekuwa tukiwa na mahusiano mazuri.
Hiyo ni mzuri. Wewe ni nani?
Mimi ni DC wa Rombo, jirani na Loitoktok, Tanzania.
Oh, DC Rombo wa Tanzania. Asante, asante DC.
Yes, yes, from Tanzania.
Nimefika kabisa, nimefika.
Umefika?
Niko nimefika.
Sasa niko nina mikutano kwenye jirani na mipaka na kwako huku upande wa Tanzania. Taarifa ya wananchi wangu wanalalamika, askari wako wanawanyanyasa sana ndani ya zile kilomita 10.
Hapo Tarakea.
Eneo la Rea jirani na Tarakea.
Mpakani.
Ni mpakani
Mpakani na Ndarara huko.
Naelewa.
Mpakani na Ndarara.
Ndarara nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa hapo.
Sasa wananchi wangu wanalalamika, wananyanyaswa, wakija tu ndani ya zile za mahusiano za kiurafiki za kilomita 10 wanakamatwa, wananyanyaswa, wanapigwa faini, wakati sisi wakija tunaheshimu zile kilomita 10 kwamba tunajua ni ndugu zetu.
Ni sawa sasa. Wacha niongee na watu wangu.
Sawa.
Wacha niongeleshe watu wangu wasifanye hivyo.
Sawa basi, ongea na watu wako wasifanye hivi ili watu wangu wawe na amani. Nitakupigia kwa namba yangu ili uisave namba yangu uijue, tutawasiliana. Hii ni namba ya diwani tu.
Sawa sawa. Utanini alafu ni save namba yako.
Nitakutext utaisave namba yangu kwa sababu mimi amenipa hii bwana Macharia aliyekuwa DCC hapo.
Sasa utanini utanitumia message ni save yako.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Haya, nashukuru sana kwa cooperation.
Asante pia.
Haya, asante sana.